Kuna kiwango ambacho mwanadamu akifikishwa, yani level ambayo sasa hana namna, kuna aina ya kilio analia. Na aina hiyo ya kilio akilia inasikika mbinguni kabisa kwamba anahitaji msaada. Ndio pale Mungu anasema waambie wana wa Israel, nimesikia kilio chao toka mbinguni. So miaka yote hii ya utumwani, miaka mingapi? 400. Mungu alikuwa 400 na Mungu alikuwa asikii, walikuwa wanalia, ila kuna aina ya kilio kilikuwa kijasikika. So usimpuze mtu ambaye amenyimwa haki na analia. Na anaweza asilie kwa kureact, anaweza asipigane, ila hujui akiwa peke yake anaongea nini. Kuna mtu anateseka leo hii kwenye nchi ya kwake ambayo Mungu amempa, alafu kuna watu wanaifurahia. Hiyo nayo ni kilio. Yale mateso unayoyapata yale ni kilio. So kuna aina ya kilio mwanadamu akilia kinaenda moja kwa moja kwa muumba wake. Na hicho kilio hakijalishi ni mtenda dhambi au si mtenda dhambi. Maana maadamu ni binadamu ana pumzi ya uhai, kuna aina ya kilio analia. Hivi ushawahi kumwona mama aliyefiwa akilia? Ushawahi kumwona mama aliyefiwa vizuri na mwanae akilia? Kuna aina fulani ya kilio ambacho wewe mwenyewe hujazaa unamwonea huruma. Kilio fulani. So usiombe mwanadamu akilia kilio hiki baba hakisikiki hapa. Hiki kinasikika aliko muumba wake. Mungu akiamua ni hatari zaidi. Amen. Mungu akiamua ni hatari zaidi. Hofu ya Mungu huleta amani, huleta ulinzi pia. So hapa unaona sina nini? Sina amani, sina ulinzi. Kwa sababu kuna nini? Hofu ya Mungu. Lakini nenda sehemu ambayo watu wanamwogopa Mungu, ukiwaambia acheni kuua, acheni kunyanyasa wengine, acheni kuonea watu wasio na makosa, acheni kumwaga damu isiyo na hatia, naongea kwa ujasiri kwa sababu kuna nini? Kuna hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu sio kutenda mema kwa maana ya utakatifu, no. Hofu ya Mungu ni kuishi kulingana na sheria zile za Mungu, amri 10 za Mungu zile. Kwa sababu zile zote zinahusu nini? Mwanadamu. Katika zile zote ni moja tu ndio ambayo ni ya Mungu. Usiabudu miungu mingine. Hiyo tu, zingine zote za hapa usiue, nyingine usizini, nyingine usishuhudie, usiibe, nyingine usishuhudie jirani yako uongo, nyingine usitamani. Zote za hapa? Za hapa duniani. So useme hivi, sasa mtumishi anasema hivi watu wana hofu ya Mungu, wanataka watu waokoke au Hofu ya Mungu ni ile kukaa peke yako na kutambua kwamba lolote unalolifanya kuna mkubwa ambaye anaweza kaamua lolote saa yoyote. Kwa hiyo nitende kwa uangalifu, hasa inapokuja kwenye swala la uhai wa mtu mwingine. Biblia inasema watu wamwagao damu isiyo na hatia, Mungu huchukizwa na hao.